Na mtazamaji, siku chache baada ya mwendesha mashtaka ya mahakama ya ICC ya mahakama ya jinai ya ICC, samahani, Fatou Bensouda kutupilia mbali kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta, viongozi wa Jubilee wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK Cathedral, kaunti ya Embu. Ni ibada iliyosheheni maswala ya ICC na utovu wa usalama unaozonga taifa la Kenya. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliungana hii leo katika kanisa la ACK Cathedral kule Embu kwenye ibada iliyosheheni masuala ya ICC. Siku chache baada ya mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC Fatou Bensouda kutupilia mbali kesi yake, Rais Uhuru Kenyatta alieleza hisia zake kwa kina.
Haki imepatikana kwa kesi yangu, na sasa tutaendelea kujitetea, hatusimami mpaka tuhakikishe ya kwamba haki imepatikana kwa kesi hizo zingine mbili. Lakini ICC haiwezi kutusimamisha sisi kufanya kazi ambayo tuliahidi wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya.
Vilevile naibu wa rais William Ruto alisema kutupiliwa mbali kwa kesi ya Rais Uhuru Kenyatta kumefungua ukurasa mpya katika uongozi wa Jubilee.
Na mimi kama naibu wake nimefurahi kwa sababu mimi sasa najua niko na mdosi ambaye atakuwa anafanya job, na mimi nitapambana na hawa, na mimi najua ya kwamba hivi karibuni nitakuja kumuunga yeye mkono tufanye kazi ya taifa la Kenya.
Aidha, rais hakukosa kulizungumzia swala la usalama. Alisema serikali yake imeweka mikakati ili kuimarisha usalama nchini.
Sita sita kusema na nitarudia tena ya kwamba hata tukifanya hivi, hata sisi kama Wakenya tuko na jukumu la kusaidiana na maofisa wetu wa usalama, kuwasaidia kwa kuwapashia habari.
Naye Seneta Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen pamoja na Lenny Kivuti waliamua kutoa hisia zao kuhusiana na masuala ya kitaifa.
And the problem question that formed Jubilee was not ICC. The problem question was to unite the people of Kenya. That journey, we will continue walking that journey from one step, building one brick with another brick to ensure that our country remains united.
Nao viongozi wa URP katika bonde la Ufa waliungana mjini Eldoret wakisema kuwa wataendelea kuwa imara. Viongozi hao wa URP walisema mrengo wa Jubilee hautayumbayumba katika utawala wake na katika kuwahudumia Wakenya. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi.